Pendwa sana baba paroko wetu, pendwa sana baba wakili paroko, pendwa sana Padre James kutoka Uganda, wapendwa watawa, wapendwa viongozi, wapendwa walimu, wapendwa organizer wa uwepo wetu Mr. Aston, pendwa sana mheshimiwa wetu kutoka Dar es Salaam, mzee wetu, wapendwa ndugu zangu wote mlioko hapa. Let me start by inviting, not only inviting, but welcoming all those who have come outside Tanzania. Please, you're most welcome. Karibuni sana. Kuna wale waliotoka mikoani. Let me tell you, this is Dodoma, this is Tanzania, right? Karibuni sana, mko Tanzania hapa. Yes. Proper, Tanzania proper, Dodoma. Sina mpango wa kuanza kuhubiri tena, najua kuna wahubiri wengi watafuata. Lakini kubwa ambalo ningeomba muondoke nayo ni lile wazo kwamba tutengeneze hofu ya Mungu ndani yetu. Fear of the Lord. Hiyo ikiandamana nasi kwa maisha yote, haidhuru tutajikuta wapi, tutapata amani ya ndani, na wale tutakaowahudumia watajua kweli nimekutana na mtu ambaye ana roho ya Mungu ndani yake. Hilo naomba mlikamate na mlikamate kabisa kwa mapembe yake. Fear of the Lord. La pili, nafurahi kweli kusikia kwamba mtakayopata sio mambo ya kuamsha tu kiroho, bali kuna mengi ya kimaendeleo na ya kimwili vile vile. Mwanadamu ndani yako wewe kuna mambo mawili, kuna roho na mwili, sio? Na mtu yote ambaye anakusaidia vizuri ni yule anakusaidia roho yako na mwili wako. Kwa hiyo naomba hilo mlithamini, mlipokee vizuri, na ukitoka hapa uwe umewiva katika yote mawili. Katika risala nimesikia kuna changamoto ya fedha. Hapa ni kawaida. Mkisinga alisema kuna changamoto ya fedha, ningewashangaa kwanza. Lakini nikitazama namba yenu pamoja na wale ambao walishawahi charismatic sasa wamesinzia sinzia kidogo, mko wengi, mko mamia, right? Sasa tunafanya nini katika hilo? Hebu wewe ulioko hapa unayenisikiliza, kuna mtu ulimfahamu ambaye alikuwa charismatic, kijana mwenzako, na sasa amelegalega. Hebu take action, chukua kasimu kako hapo, baada ya semina mtafute, mwambie bwana, tunakutafuta. Moja, kwanza rudi kwenye kundi kiroho, lakini pili tuchangie kitu kidogo. Ndio, inawezekana kabisa. It is possible. Na siku hizi sio lazima aende mbali, kwa simu yake tu atafanya kamchango kadogo, na akijua unakuja kutumika vizuri watachangia. I promise you. Na kuna wengi waliopita ambao wana uwezo in terms of kifedha wako. Kwa hiyo naomba tutumie hiyo chance, tunaweza kufanya makuu. Nguvu tunayo, ni swala tu la logistics, twende vipi? Nimalize kwa shukrani kwa organizers na wasifu sana. Nasikia mmebadili gia ya ndege hewani, which is mmebadili not only gear, mmebadili gurudumu ya ndege ikiwa hewani. Ndege inapaa lakini wameweza kubadili gurudumu, wakaondoa puncture wakaweka nyingine. Ndio maana mko hapa sahihi, na otherwise mambo yangeweza kwenda ndivyo sivyo. Tuwapongeze sana, wako vizuri. Nawapongeza pia kamati mbalimbali, nimesikia zile kamati nyingi na mambo yameenda kwa sababu kamati zimefanya kazi yake. Wana kamati, mko vizuri, asanteni na asanteni sana. Lakini pamoja na hayo yote, mambo yangeweza kuwa tumepanga, tumekuja hapa, kama tusingalikuwa na kwaya nzuri, bado ibada yetu ingelegalega? Kwanza Unamtazama mzungu lakini yule mcheza kinanda, yaani unaona natoka rohoni kabisa, come on, hey, hey, boy, hey, he's good. Ndio nilikuwa nasema mambo ya vipaji, umeona eh? Waimbaji mko vizuri kweli, mnatumia vipaji vyenu, naamini kabisa wengine mtaamka baada ya kusikia hayo na mtafuata vipaji vyenu. Nimalize kwa kualika wote katika miito ambayo Mungu amewaitia. Wito mkubwa ni wa ndoa, wote tunatoka huko, ya kwanza na muhimu sana. Nimefurahi mtapata semina na wataalamu mmewaona, lakini pia ni ile miito mingine ya upadre na utawa, na yenyewe please muipe nafasi yake, hamjachelewa. Kama unajisikia kuitwa, njoo, tutakusaidia, utafika mahali pake. Tumalize sasa kwa kuwasaidia wengine, kuwapongeza wote waliofanya mahali hapa pale kama palipo, pamoja na uongozi wa mahali hapa, pamoja na Father James ambaye ametoka miles, pamoja na wote waliotoka miles kuja kwa ajili yetu, pamoja na paroko wetu na msaidizi wake wote. Umoja huo umekamilisha swala hili likanoga. Tuwapongeze kwa nguvu tena sana. Kama sitabahatika kuwaona hapa tena kabla ya Pasaka, naomba niwatakieni siku tatu kuu zenye baraka nyingi na Pasaka yenye mafanikio mengi tena mengi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Wanakwaya tunashukuru, asante sana. Naomba tupige makofi tena kwa wanakwaya.
Makofi yanaashiria kitu gani? Lakini mambo ni mazuri.